Hadi huko natupita wanafanya nini?
Hapana, siko na papicha. Habari novo mama.
Ah, mzuri.
Ndiyo. Hey. Basi ile ni ambulance, ni ambulance, ni ambulance ile. Basi hapa tuko Kimaka pembeni ya Miriki. Basi tushachoka, tushachoka, tushachoka. Basi vita ishakuwa matata, ishakuwa matata, hakuna tena cha kusema. Hapa tumepangia visomo vyote vimesha yala, tumepangia ndani ya vyumba vya masomo vya shule vyote vimesha yala. Hapa tuko nje tunakosa kama tufee nini na tuende nini. Tuko wakimbizi kutoka mtaa ya Rutshuru. Rutshuru yote tumeshatoka, tumeshafika Miriki, Kimaka, Kanyabayonga. Kwa wingi tumefika Miriki, Kimaka. Basi hatuna lolote ya kufaa, hatuna mai ya kukunywa, hatuna kila kitu chochote cha kufaa, ila tunasi watu wa moyo mwema, basi waje watusaidie. Basi tunasi na guvernema yetu ya Kongo isaidie basi kwa kukomesha hiyo vita. Basi watoto habana jinsi ya kufaa, basi njala, hata na wengine wamechokea njiani, hata na vifo njiani. Basi ai, mutuchukulie mwito kwa wandugu wetu ambao wanaokuwa ndani ya mtaa ya Lubero, hata ndani ya nchi ya Kongo, hata kwenye nchi zingine zote za Afrika. Tunaomba msaada kwao, waje wakatusaidia. Basi hapa tuko Kimaka, tumeshatoka sisi sote wakazi wa Rutshuru, tumeshatoka mtaa Rutshuru ili tufike mtaani Lubero. Basi hapa sie njoba mwisho mwisho, lakini walikuya jana na usiku mpaka saa hii ni wengi zaidi ya mara 55. Ndiyo wadadangu, nanye mumetokea wapi? Nanye munatokea wapi? Mumetokea Lusoa? Nye njo wa kutoka Lusoa wa mwisho mwisho.
Nga tunaishi Basoa kabisa, isha batesa sana, wanakufa watu wa mingi Rusoa, wanaua wa mama wa bwana wanakufa, senjo wa mwisho wana M23 natutesa sana, tunakufa na njaa iko natuua sana hivi hapa wana sasa yenye tuiko ni
Wamama na wababa walishakufa kiolela warahia.
Walahia baliwaua tu sana.
Pole baba, pole baba. Sasa kwa hii wakati uko na kwenye utapangia,
Isha kosa niko napanga tu masomo
unapangia ndani ya masomo.
ndani ya masomo.
Sasa wanafunzi leo walisoma.
Leo akusoma leo juu ya mawasiwasi ya mingi, juu ya watu wa kukimbia sana, nao waliogopa sana.
Pole sana baba mwenzangu. Sasa unaambia watu wa moyo mwema, unawaambia watufanyizie nini hapa watu wanaokuwa na moyo mwema?
Wala watusaidie, njala ishatuua watoto biko wanayama, biko wanakufa, wanakosa cha kufanya, tuishakosa cha kufanya juu ya kukosa chakula, juu ya kutembea sana.
Asante sana, pole pole ndugu yangu. Basi Mungu atatusaidia. Basi tuombe sana.
Aha.
Basi huyu ni mkaaji toka naye muji moya ya Rutshuru, Lusoa,
Tusoa Birundule sana njoo hapa nani.
Birundule ndani. Basi anasema watoto washateseka, hata wengine washakufia njiani.
Wa baba na wamama kukufa njiani, njaa na safari ndefu. Basi njo tunasema wakati moto imewaka, wakati wanalunguza pori, lakini Mungu anawekaka hii nafasi moja moja ile ambayo moto itazungurukia. Njo tunaomba mulinde hii muji yetu ya Miriki Kimaka, kwani imekuwa makimbilio ya watu yote ambao wanapatikana katika Nord Kivu nzima mzima, yote imefika ndani ya hii miji. Tuko hapa na watu ya Masisi, Makale.